الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين. Tunaendelea insha Allah taala na taaliq ya kitabu Al-Qawaid wal-Usul al-Jami'a wal-Furuq wat-Taqasim al-Badi'ah an-Nafi'a للشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Leo insha Allah taala tutaanzia katika ile nukta ambayo tuliyokuwa tumeiacha katika darasa iliyopita nyuma, nukta ambayo tulikuwa tumeiacha katika darasa iliyopita nyuma ni kauli yake mtunzi rahimahullah taala aliposema, wa annahu la tuqda an-nawafilu illa wa annahu la tuqda an-nawafilu idha kathurat al-fawaitu, idha kathurat al-faraitu al-fawaitu al-faraidu wama ashbaha dhalika. Haturuhusiwa mtu kuzilipa sala za sunna ikiwa sala za fardhi zilizompita ni nyingi sana. Kwa mfano mathalan, mtu alikuwa kazimia kwa muda wa siku mbili au siku tatu, kuna sala za fardhi hapo zilizompita na ziko sala za sunna ambazo zilizompita, lakini kuruhusiwa kulipa baina ya zote mbili, kwa maana pengine akataka azilipe mpaka zile za sunna zilizompita, qablia, baadia, salatu duha, rak'atay alwitri, rak'at alwitri, na nyingine katika sala. Bila shaka atatakiwa yeye ashughulike na sala za fardhi, na kwa wakati ule asishughulikie sala za sunna. Ndio maana akasema mbele rahimahullahu ta'ala, fa innal qasda min dhalika wahidun, makusudio ya mambo yote hayo ni jambo moja peke yake. Yote katika sala za fardhi na sala za sunna, zote hizo zinalenga katika jambo moja. Jambo lenyewe wa huwa al-ihtimam bil faraid, ni mtu kushughulikia zaidi zile sala za fardhi, bimaana kuzipa umuhimu. Hii ni nukta ambayo tulikuwa tumeisimamia katika darasa iliyopita nyuma. Anasema mtunzi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wa min al-furuqi sahiha, Na miongoni mwa farq, tofauti iliyokuwa sahihi, ma dhakaruhu fi lfuruqi baina salati aljum'ati wa salati al-eidain, tofauti ambayo wameitaja wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala baina ya sala ya Ijumaa na sala zaidi. Sala zaidi na sala ya Ijumaa ni vitu viwili tofauti, na utofauti huu wameutaja wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala, bali utofauti huu umetajwa mpaka katika dalili za kisheria. Sheikh anasema wa hiya iddatu furuqin, tofauti hapa ziko nyingi sana baina ya sala ya Ijumaa na sala zaidi, Eidul Adha na Eidul Alfitri. Sheikh anasema qad fassaltuha fi kitabi al-Irshad. Al-Irshad anasema nilizitaja kwa uchambuzi tofauti hizi baina ya tofauti baina ya sala ya Ijumaa na tofauti baina ya sala ya Idi. Tulichambua katika kitabu Al-Irshad. Humu hakuona ya kwamba kuna umuhimu wa kuchambua tofauti hizi, lakini katika kitabu chake Al-Irshad anasema tulichambua kwa uchambuzi mpana sana tofauti baina ya sala ya Ijumaa na sala zaidi. Bimaana anayetaka tofauti hiyo basi arudi katika kitabu chetu kinachoitwa Al-Irshad, kinachoitwa hivyo. Sisi kwa ajili ya faida tutajaribu kutaja baadhi ya tofauti ambazo wanavyuoni wanazitaja. Je, katika sala ya Ijumaa kuna tofauti gani? Kwanza, minha alwaqtu, tofauti ya kwanza ni wakati. Sala ya Ijumaa inasaliwa ma qabla zawali, ma qabla zawali shams, kuanzia maeneo ambayo kukaribia kupinduka kwa jua, hapo khatibu anaanza kupanda mimbar. Ma qabla zawali ash-shams, khatibu anaanza kupanda mimbar. Tofauti na sala ya Idi. Sala ya Idi kusaliwa kwake kama ilivyokuwa maalum, kuanzia kuchomoza kwa jua, kuanzia kuchomoza kwa jua ila mpaka kufikia wakati wa zawali shamsi, wakati wa kupinduka kwa jua, bimaana kuelekea dhuhuri. Kwa hivyo hapa tunaijua tofauti ya muda baina ya sala ya Ijumaa na sala ya Idi katika upande wa muda. Wa minha, na vile vile katika upande wa kuilipa sala ya Ijumaa, ya kwamba anna aljum'ata, ya kwamba sala ya Ijumaa idha fatat la tuqda, sala ya Ijumaa ikimpita mtu hailipwi. Bikhilafi al-Eid, tofauti na sala ya Idi. Mathalan, mtu kaja katika sala ya Ijumaa kamkuta imam kashatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Huyu anayetaka kusali hapa ataswali sala gani sasa? Adhuhur, sala ya dhuhuri. Hatasali tena aljumaa, atasali ya dhuhuri. Bali tunasema qawlu rajih indana As-sahih min aqwali al-ulama, kauli iliyokuwa sahihi mbele ya wanavyuoni ya kwamba akija Muislamu akamkuta imam katika sala ya Ijumaa kashanyanyuka kutoka katika rukuu ya pili, kashasema samia Allahu liman hamida kutoka katika rukuu ya pili, as-sahihu indana annahu yaqdi au yusalli dhuhra, ya kwamba huyu Muislamu anasali ya dhuhuri. Almuhim ya kwamba itakayempita au atakayepitwa na sala ya Ijumaa huyu halipi, bali atasali ya dhuhuri. Lakini atakayepitwa na sala ya Eid falmashru'u annahu yaqdiha, atakayepitwa na sala ya Eid sheria inamruhusu kuilipa sala ya Eid hata kama ni siku ya pili, mathalan fi Eid al-Adha, katika Eid ya kuchinja, kapitwa na sala ya Eid siku ya kwanza, pengine yeye alikuwa safarini, kaingia katika mji watu wasasali, na muda aliyoingia tayari ni ya dhuhuri, anaruhusiwa mtu huyu mpaka siku ya pili kuisali sala ya Eid muda wa asubuhi. Almuhimu, inafaa kuilipa sala ya Eid mashruu, yani fi mashru'iyyati qada'i salati al-Eid, katika kuwekewa sheria kuilipa sala ya Eid. Kwa hivyo hapo tofauti kabisa baina ya Ijumaa na Eid. Wa minha, na miongoni mwa tofauti baina ya sala ya Ijumaa na sala ya Eid, anna al-khutbata li salati al-jum'a qablaha, khutba ya sala ya Ijumaa inakuwa inaanza khutba kwanza, wa li salati al-Eid ba'daha, na sala ya Eid kwanza inaanza sala ndipo inakuja khutba maarufu. Kwanza inaanza sala kisha inakuja khutba katika Eid. Ama katika Ijumaa kwanza inaanza khutba ndipo inapokuja sala. Wa minha, na miongoni mwa tofauti baina ya sala ya Eid na sala ya Ijumaa, at-takbirat az-zawaid, ni zile takbira ambazo zilizozidi. Katika sala ya Ijumaa imamu akipiga takbira Allahu akbar, maamuma wanapiga takbira. Baada ya hapo imamu anaanza kusoma, tofauti na sala ya Eid. Katika sala ya Eid imam kwanza anaanza na takbirat. Katika raka ya kwanza anaanza na takbira 7, sahihi, anapiga takbira kwanza imamu, na raka ya pili anapiga takbira 5 kama ilivyokuja katika uchambuzi wa vitabu vya fiqh. Kwa hivyo hapa tukaona tofauti baina ya Ijumaa na sala ya Eid katika upande wa takbira ambazo zilizozidishwa. Wa minha, na miongoni mwa tofauti baina ya sala ya Ijumaa na sala ya Eid, anna salata al-Eid tushra'u an takuna fi as-sahra illa li'udhrin. Sala ya Eid inawekewa sheria kwamba asli yake lazima iswaliwe katika maeneo au muhimu au bora zaidi, tunasema uzuri zaidi, bali ndiyo asli. Sala ya Eid iswaliwe katika maeneo yaliyokuwa wazi, katika viwanja, katika majangwa, maeneo yaliyokuwa wazi, tofauti na sala ya Ijumaa. Sala ya Ijumaa asli inaswaliwa msikitini, ndio asli. Tumewekewa sheria kabisa ya kuingia msikitini mapema siku ya Ijumaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasali Idi kwa muda wa miaka 10. Mtume kasali Idi kwa muda wa miaka 10. Allahu a'lam, Kama kuna riwaya nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosali Idi msikitini, isipokuwa riwaya moja peke yake ambayo tunaifahamu, kasali Eid msikitini mara moja tu. Bali sala zilizobakia za Eid Mtume sallallahu alaihi wasallam akilisali katika viwanja, katika maeneo yalikuwa wazi. Kwa hivyo hiyo ni tofauti. Wa minha, na miongoni mwa tofauti baina ya sala ya Ijumaa na sala ya Eid, wujubu alfitri fi yawm al-Eid, lazima watu wafungue kinywa, asiamke mtu aliyekuwa na saumu katika siku ya Eid, tofauti na siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ataruhusiwa mtu kufunga ikiwa alikuwa amefunga yaumul khamis. Hakuna khilafu kwa wanavyuoni katika yaumul sabt. Lakini ikiwa mtu amefunga siku ya Alhamis kisha akataka kufunga siku ya Ijumaa, inajuzu, na akaja akasali hali ya kuwa ni sahibu. Na ziko Ijumaa nyingi ambazo zinaangukia ndani ya Ramadhani hali ya kuwa sisi tumefunga, lakini siku ya Eid la yajuz, haifai kwenda mtu kusali Eid hali ya kuwa amefunga abadan, haram. Kwa hiyo hiyo vile vile tofauti baina sala ya Ijumaa na sala ya Eid. Wa minha, na miongoni mwa tofauti baina ya sala ya Ijumaa na sala ya Eid, ya kwamba sala ya Ijumaa inaadhiniwa, muadhin anaadhini, kisha ikimaliza khutba panakimiwa sala, tofauti na sala ya Eid. Sala ya Eid haina adhana wala iqama, na riwaya zote za wanavyuoni ambazo zimepokelewa ya kwamba sala ya Eid ina adhana au ina iqama ni riwaya ambazo zina udhaifu ndani yake, imma katika upande wa riwaya au katika upande wa ihtijaj, katika upande wa kutoa hoja. Kwa hivyo hapa vile vile unabainika tofauti baina ya sala ya Ijumaa na sala ya Eid. Wa minha, na miongoni mwa tofauti baina ya sala ya Ijumaa na sala ya Eid, anna almar'a al-afdal laha an la tusalli al-jum'a, bora zaidi kwa mwanamke asisali Ijumaa, asali nyumbani ya dhuhuri. Hii ndio bora zaidi kwa mwanamke kuhusu Ijumaa. Lakini sala ya Eid bora zaidi mwanamke akasali. Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaambia masahaba wa kike katika riwaya tofauti zilizopokelewa fi sahihain, hata wale waliokuwa hawana nguo waazime kwa wenzi wao wende wakasali Idi, waazime. Aliyekuwa hana nguo nzuri sio udhuru, sio udhuru wa mtu kuacha Ijumaa kwa sababu kakosa nguo nzuri, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaambia mpaka wanawake wenye hedhi ambao katika siku zao wasibaki majumbani, angalau wende tu wajumuike katika lile eneo ambalo linaswaliwa Eid, wao watakaa nyuma. Waliyatadhirna almusalla almusallin, watakaa nyuma, waliyatazilna almusalla almusallin, lakini wasikae nyumbani, tofauti na sala ya Ijumaa. Wa minha, na miongoni mwa sala ya tofauti baina ya sala ya Ijumaa na sala ya Eid, ya kwamba sala ya Ijumaa wanakubaliana wanavyuoni wote ya kwamba sala ya Ijumaa ni lazima kwa wanaume ambao ni watu wazima, washafikia baligh, si msafiri mtu, ana akili timamu, ni Muislamu. Ikiadhiniwa adhana ya Ijumaa ni lazima kila mmoja wao ende kusali, Tofauti na sala ya Eid. Sala ya Eid wanakhtalifiana wanavyuoni kwamba ni lazima kusaliwa au si lazima. Jumhur alulama wanaona ya kwamba sala ya Eid ni sunna muakkada, jumhur ulama. Na wako wanavyuoni rahimahumullah taala wanaona ya kwamba sala ya Eid ni sala ambayo ni wajiba, miongoni wao Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah taala rahmatan wasi'a, ya kwamba sala ya Eid ni lazima kusaliwa. Ikiwa Mtume hajawaruhusu wanawake kukaa nyumbani, hao wanaume udhuru gani utakaopewa mwanamume kuswali, kuacha kuswali Eid? Na hoja ambayo wanavyuoni wanaitoa kuhusiana na masala ya Eid, wanavyuoni wanaosema ya kwamba sala ya Eid ni lazima kuisali, ya kwamba atakayesali Eid si lazima kusali Ijumaa. Kwa mfano, Eid imeangukia katika siku ya Ijumaa, pakasaliwa Eid, je, ni lazima kusali Ijumaa? Si lazima kusali Ijumaa. Sasa ikaonekana sala ya Eid ya kwamba imeangusha uwajibu wa Ijumaa. Yaani kuna kitu gani ambacho kinaweza kikakaa sehemu ya uwajibu? Ijumaa ni wajibu, mbona aliyesali Eid anaruhusiwa kuiacha Ijumaa? Kuonesha kwamba Eid ina nguvu ya uwajibu kama Ijumaa. Wakatoa hoja kama hizi wanavyuoni. Almuhimu, tunachokizungumza hapa ndugu zangu ni kwamba tofauti baina ya sala ya Ijumaa na sala ya Eid ambazo mtunzi yeye kaziashiria tu na akasema rudini katika kitabu changu Al-Irshad. Kwa hivyo sisi tukajaribu kuzitaja hapa kama tulivyoona, na ziko tofauti nyingine nyingi ambazo wanaviona wamezitaja katika baadhi ya vitabu vya fiqh vikubwa vikubwa. Mtunzi anasema wa min al-furuq as-sahih, na miongoni mwa tofauti sahihi kabisa, baina siyami al-fardhi wan-nafli, baina ya funga ya fardhi, funga ya lazima. Sasa kashayaacha mambo ya sala, sasa kaingia katika mambo ya funga. Anasema na miongoni mwa tofauti zilizokuwa sahihi baina ya funga ya lazima na funga ya sunna, anna al-fardha la budda lahu min niyatin mawjudatin fi layli as-siyam. Funga ya lazima lazima uweke nia tangu usiku, kama wanavyosema wanavyuoni katika masala ya tabiyitu nia, lazima uweke nia tangu usiku, ulale na nia katika funga ya lazima, miongoni mwao funga ya Ramadhan. Wanaflu, ama funga ya sunna, yasihu biniyatin min an-nahar, hata mtu akiweka nia mchana funga yake inakuwa ni sahihi, bisharti alla yaf'ala shay'an min al-muftirat, asije akafanya chochote katika vitu vyenye kufunguza. Kwa mfano mathalan, mtu kasali alfajiri, aliposali alfajiri karudi nyumbani akastarehe na mkewe kindoa, kisha akaja akakumbuka kwamba kumbe leo ni Alhamis, leo ni Alhamis, naam. Basi akaamua kuweka nia ya kufunga. La, ataambiwa tayari ushafanya jambo lenye kufunguza. Ili mtu nia yake ya sunna katika funga aiweke na ihesabiwe kwamba funga yake ni sahihi, kwamba lazima awe hajatanguliza chochote katika mambo yenye kufunguza, hajanywa chai wala hakustarehe na mkewe wala hajafanya mambo mengine yote katika mambo ambayo yanayofunguza.
Sasa wakati mwingine kwa Islam, baadhi ya wanavyoni, yani ufahamu huu ambao tulioueleza hapa, baadhi ya wanavyoni wamekwenda deep zaidi, wakasema ya kwamba funga ambazo ni funga za kawaida, funga za moja kwa moja, hizi hazina neno. Mtu anaweza akaweka nia hata kama ni mchana, bi maana hizi funga za sunna za moja kwa moja. Lakini funga za sunna ambazo ni muayyan zinahitaji kuainishwa, lazima mtu alale na nia. Kwa mfano yaumu Arafa, lazima mtu alale na nia, au yaumu Ashura au ayyamul bidhi. Hizi ni funga za sunna, lakini funga za sunna hizi wakasema hizi ni maaluma, lazima mtu alale na nia. Baadhi ya wanavyuoni katika masala ya fiqh, lakini wallahu a'lam anna al-arjah, kauli iliyokuwa sahihi mbele ya wanavyuoni ya kwamba ikiwa mtu atapambazukiwa na saumu ya sunna au siku ya sunna akatia nia japo katika mchana wa siku ile, wanatofautiana wanavyuoni muda gani. Je, baada ya alasiri anaweza katia nia? Je, baada ya dhuhuri anaweza katia nia? Wanakhtalifiana wanavyuoni katika ule muda ambao mtu atatia nia vile vile. Lakini almuhimu, hata kama ni yaumu Arafa, mtu ameamka asubuhi hakuweka nia tangu usiku, asubuhi tu akaambiwa leo ni Arafa, hakufungua, yani bimaana hakufanya kitu chenye kufunguza, pale pale moja kwa moja anaweka nia na saumu yake inakuwa ni sahihi. Tayib. Sasa katika baadhi ya nukta ambazo wanavyuoni rahimahumullah taala wanazitaja ambazo ni nukta muhimu vile vile katika mlango huu wa masala ya kuweka nia katika masala ya saumu, kitu gani ambacho kimetofautisha baina ya saumu ya fardhi na saumu ya sunna, mpaka akaambiwa mtu mwenye kufunga saumu ya fardhi ya kwamba lazima alale na nia usiku? Wakasema wanavyuoni rahimahumullah taala ya kwamba saumu ya fardhi ni haqqun wajibun, ni haki ya lazima. Kwa hivyo ikahitajika ya kwamba Muislamu ambaye anayekusudia kufunga siku ya kesho au mchana wa kesho, lazima ile funga yake iwe imeenea katika masaa yote, katika upande wa nia, ile nia iwe imegusa usiku wa funga ile na iwe imegusa mchana wa funga ile. Ndio maana akasema wujubu tabyita niyya, kuna ulazima wa kulala na nia katika masala ya siyamu. Tayib, qala Sheikh akasema baada ya kutaja kipengele hicho, wa minha, na miongoni mwa tofauti zenye kutofautisha baina ya saum ya lazima na saum ya sunna, annahu la yasihu saumu nafli, haitofaa mtu kufunga funga ya sunna, mimman alayhi fardhu siyam, mtu ambaye ana wajibu wa kulipa deni la funga. Kwa mfano, mtu alikula mchana wa Ramadhani kwa dharura, alikula mtu katika mchana wa Ramadhani kwa dharura. Sasa huyu anatakiwa alipe Ramadhani, pengine hakulipa bado lile deni la Ramadhani, ikaingia katikati yake funga ya sunna, pengine sita min Shawwal au yaumu Arafa au yaumu Ashura. Ataruhusiwa huyu mtu? Je, ataruhusiwa huyu mtu kufunga funga ya sunna hali ya kuwa yeye ana deni la Ramadhani?
Kwa upande wa mtunzi rahimahullahu ta'ala anasema hilo haliruhusiwi, la yasihu, haitokubaliwa kabisa funga yake. Saumu nafli mimman alayhi fardhu siyam, yule mtu ambaye anafunga ya sunna hali ya kuwa hajalipa deni katika madeni ya saumu ya Ramadhani au katika madeni ya lazima. Baadhi ya wanavyuoni rahimahullahu ta'ala wamekwenda kinyume na kauli hii ya mtunzi, miongoni mwao ni mwanafunzi wake Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen. Yeye anaona ya kwamba itafaa kulipa deni, yani itafaa mtu kufunga funga ya sunna hata kama hakulipa deni la Ramadhani, itafaa, ataruhusiwa madhali muda wa kuilipa Ramadhani bado upo. Kwa mfano yaumu Arafa, yaumu Arafa iko ndani ya Dhulhijja, kutoka Dhulhijja mpaka Ramadhani ije Ramadhani nyingine, hapa kuna miezi 9 baadaye, kuna miezi 9 baadaye. Kwa nini mtu asiruhusiwe kuilipa Ramadhani? Wakasema ya kwamba kwa kuwa muda huu utaruhusiwa, kwa sababu hakuna dalili iliyokuja kumfunga mwenye kulipa Ramadhani ya kwamba lazima alipe katika muda maalum. Laiti ingekuwa kuna dalili hiyo, basi dalili hii ingelimfunga mtu na ingelimzuia kufanya ibada za sunna. Walihadha, ndio maana baadhi ya wanavyuoni rahimahullah ta'ala wakakhtalifiana katika sita min Shawwal. Kwa mfano, mtu ana deni la Ramadhani lakini anataka kufunga 6 ya Shawwal. Baadhi ya wanavyuoni akasema kwa mujibu wa dalili ilivyo, kwa sababu Allah anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man sama Ramadhana, atakayefunga Ramadhan, thumma atba'ahu sit min Shawwal, kisha akafuatisha 6 ya Shawwal, bimaana ambaye hakuifunga Ramadhan, bimaana ana deni, kisha akaja akafunga 6 min Shawwal, huyu atakuwa kafuatanisha, huyu atakuwa hajafuatanisha, huyu atakuwa ameingiza Shawwal katikati ya deni la Ramadhani. Kwa hivyo baadhi ya wanavyuoni wakasema hapana, katika upande wa Shawwal hili linaruhusiwa. Wallahu a'lam. Tunasema kauli aliyoichagua Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ya kwamba mwenye deni la Ramadhani anaruhusiwa kufunga funga ya sunna, hasa hasa katika funga hizi funga bora, kiwachilia mbali siku ya Jumatatu na Alhamis au katika masiku meupe haya, tukiwachilia mbali siku hizi, ni katika masiku ambayo yanajirejea kila mwezi au kila wiki. Lakini si kwa mfano yaumu Arafa inapatikana mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo ili tumfanyie irfaq, tumfanyie upole Muislamu ambaye asipitwe na kheri za siku ya Arafa, tukamwambia funga Arafa hata kama una deni la Ramadhani, bado muda unao. Sasa hapa masala ambayo yanabakia katika masala ya wanavyuoni, inabakia utafiti katika utafiti wa akifariki. Kwa mfano mtu mathalan ana deni la Ramadhani, ikaja yaumu Arafa na yaumu Ashura, akafunga hizi siku, akaja akafariki mtu huyu, bado deni la Ramadhani analo, lakini kabla ya Ramadhani inayokuja mbele. Je, mtu huyu atakuwa ana dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa mfano mathalan, umeingia muda wa sala, sala ya dhuhuri tuseme, muda wake ni mrefu sana, au salatul isha muda wake ni mrefu. Mtu akachelewesha kuswali kidogo, akasema nitasali baadaye kidogo, acha nipumzike. Katika kungojea ngojea kwamba atasali baadaye, mauti yakamfika kabla ya muda wa sala kutoka, mauti yakamfika. Huyu ana dhima au hana dhima?
Akasema nitasali baadaye kidogo. Mauti yakamfika kabla ya kusali, na mauti hayo yaliyomfika kabla ya muda wa sala kutoka, huyu dhima anayo hana? Sheikh Uthman, dhima nayo kivipi? Kwa mujibu wa kanuni tuliyosoma nyuma. Naam,
Muda wa kuswali alikuwa upo, lakini kachelewa.
ruhusa alikuwa nayo, ruhusa nayo,
Sasa bado ina
ruhusa nayo muda, yani wakati wasi. Ingelikuwa muda wa magharibi, muda wake ni mchache sana, au pengine hawezi akasema kwamba mimi napumzika sasa hivi nitasali baadaye, hali ya kuwa muda uliobakia mpaka sala kutoka pengine dakika 10 au robo saa, akasema ngoja kidogo nipumzike. Hapana, ataruhusiwa. Lakini mtu ambaye muda nao ana masaa sasa kutoka dhuhuri mpaka alasiri, masaa matatu hapa takriban, au kutoka isha, salatu isha ikiingia mpaka kutoka muda wa sala ya isha, bimaana katikati ya usiku, ala sahihi min aqwali ahli ilm. Sheikh Muhammad al-Amin Ash-Shanqiti rahimahullah ta'ala, yeye anaona hapana, hana dhima kwa sababu ruhusa yake ipo. Laiti angelifariki baada ya kutoka muda wa sala, kaichelewesha sala mpaka ikatoka nje ya muda, kisha ndo akafariki na yeye hakusali, huyu dhima anayo. Katika Mudhakira al-Usul al-Fiqhi li Muhammad al-Amin Ash-Shanqiti. Kwa hivyo mfano huu tunaweza tukaubeba katika masala ya saum, wallahu a'lam. Na hiyo ndio kauli ambayo iko inaonekana iko sahihi zaidi, ili kuwabeba watu katika hali ya upole na kuwafanya watu vile vile zile kheri zisiwapite. Wallahu a'lam. Qala, mtunzi akasema, wa minha, na miongoni mwa tofauti, annahu yasihu siyamu ayami tashriqi. Tusikilizane vizuri hapo ndugu zangu. Siku ya Eid kufunga inafaa haifai? Sheikh Uthman, haifai. Sote tunakubaliana ya kwamba siku ya Eid kufunga haifai. Sahihi Sheikh Ali, haifai, haifai. Ikiwa katika Eid ya kuchinja, Eid ya kuchinja ni refu sana, kuna zile ayamu tashriq ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameziita ni siku za kula na siku za kunywa, mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13, mfunguo tatu. Ni siku za furaha zile. Zile vile vile haifai kufunga kwa sababu ni ayyamul Eid. Waqad sahha an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, imesihi hadithi sahih kutoka kwa Umar ibn al-Khattab anasema, yawmu Arafa wa yawmu an-nahri wa yawmu al-qarni eiduna ahli al-Islam. Yawmu Arafa, siku ya Arafa, na siku ya Eid an-Nahri, siku ya kuchinja, na siku ya kwanza baada ya siku ya kuchinja, maana mwezi 11 ni katika siku zetu za sikukuu. Kwa hivyo Waislamu hawataruhusiwa kufunga siku hizi za Eid. Sasa mtunzi anasema hivi, anasema yasihu siyamu ayami tashriq lilmutamatti', inafaa kufunga katika hizi siku tatu za Eid hizi, mwezi 12, mwezi 11, 12 na 13, au kwa Kiswahili zaidi tuseme sikukuu ya pili na ya tatu na ya nne, maana kitu tukizungumzia tutafahamiana. Hizi zitafaa kufunga kwa mtu ambaye anafanya hija ya tamattu, mtu ambaye amekwenda kufanya hija ya tamattu. Hija ya tamattu ni ipi?
Ni mtu ambaye kaanza kufanya umra kisha akapumzika kisha akafanya hija. Lakini mtu huyu walqarin, na mtu ambaye amefanya hija ya qiran. Qiran ni mtu ambaye kafanya hija na umra kwa pamoja. Alladhi ta'adhara alayhi alhadi, lakini ikiwa mtu huyu amekosa kupata kile cha kuchinja, kaingia mtu katika ibada ya hija, hija ya tamattu au hija ya qiran, lakini hakuweza kupata cha kuchinja. Mtu akikosa cha kuchinja, Allah anasema fasiyam thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum, akikosa mnyama wa kuchinja basi afunge siku 3 katika hija na siku 7 atafunga atakaporudi katika mji wake. Ndio Qur'ani inavyosema, hizi siku 3 katika hija, zile siku za hija ataruhusiwa vile vile katika kauli ya wanavyuoni ambayo mtunzi ameitaja hapa, zikiwemo hizi siku 3 baada ya ile siku ya kuchinja, siku ya pili na ya tatu na ya nne, kwa maana mwezi 11, 12 na 13. Duna qadai Ramadhan, lakini hataruhusiwa mtu kulipa Ramadhan ndani yake. Kwa mfano, mtu ana deni la Ramadhan, ni lazima alilipe hili deni. Je, ataruhusiwa kulilipa deni hili ndani ya siku hizi 3 kama walivyoruhusiwa wenziwe wale waliokwenda hija? Sheikh anasema dunahu, hataruhusiwa kulipa ambaye analipa deni la Ramadhan. Duna qadai Ramadhani wa ghairihi, kinyume na kulipa deni la Ramadhani na mwingine ambaye ana deni nyingine atakulilipa. Lianna Allah, kwa sababu Allah ayyana thalathata an takuna fil hajji, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja hizi siku 3 ya kwamba lazima zifungwe ndani ya haji. Fawaqtuha mahsurun, kaambiwa ambaye yuko katika hija lazima hizi siku 3 azifunge ndani ya hija. Akizifunga nje ya hija ni makosa. Sasa ambaye anataka kulipa deni la Ramadhani, huyu muda wake ni mpana sana, anao uwezo wa kulipa deni hili katika muda wote ule. Kwa hivyo hapa ikadhihiri tofauti ambayo mtunzi rahimahullahu ta'ala ameitaja hapo kama tulivyoona katika kipengele hicho. Qala, akasema wa min al-furuqi, na miongoni mwa tofauti ambazo zinadhihiri baina an-nawafili, baina ya ibada za sunna, anna as-salata was-siyama wa ghayraha, ya kwamba ibada ya sala na ibada ya funga na ibada nyingineyo, yajuzu qat'u nafliha illa al-hajj wal-umra, inafaa mtu kuivunja ibada ya sala ya sunna, si ndio? Inafaa haifai? Inafaa. Dalili ni wapi ndugu zangu? Mtu anasali swala ya sunna, kasikia mlango unagongwa, na kwa mujibu ulivyokuwa unagongwa ule mlango, kwa maana anayegonga pengine tumbo limemshika, anamwambia jamani, fungueni, limeshikwa. Akichelewa kidogo tu, pengine yeye akiendelea kusali, wenziwe kajiharia, kajinyea, au kajisaidia katika nguo zake, naye ni mtu mzima, ni aibu kujisaidia katika nguo zake. Mwenziwe anagonga. Je, ataruhusiwa kuivunja sala ya sunna kwenda kumfungulia mwenziwe au hairuhusiwi? Mtunzi anasema inafaa, lakini kwa upande wa faida, wakati mwingine kwa Uislamu tuwe tunachunguza hizi faida, yani dalili inayomruhusu mtu kuvunja ibada ya sunna ni ipi? Wanavyuoni rahimahullah taala wanataja dalili nyingi, lakini miongoni mwa dalili ambazo zinategemewa na wanavyuoni ni kisa cha Jureij almaarufa ambacho kimekuja fi sahihain, yule mcha Mungu wa zama za zamani kabla ya Uislamu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jureij alikuwa ni katika wacha Mungu wa Bani Israili. Alikuwa anasali sala ya sunna, mama yake kaja kumwita, hakuivunja sala ile, akaendelea kusali wakati alikuwa anatakiwa aivunje. Na wanavyuoni wengi katika wanavyuoni ambao wanasherehesha kisa cha Jureij wanasema ya kwamba hii ni dalili ya kwamba Jureij alikuwa ni mcha Mungu, lakini hakuwa ni alim, si mwanachuoni. Kwa sababu laiti angelikuwa ni mwanachuoni angelifahamu ya kwamba sala anaruhusiwa kuivunja sala ya sunna, anaitwa na mama yake. Kwa hivyo ikaonyesha kwamba hii ni miongoni mwa dalili ambazo wanazizungumza wanavyuoni rahimahullah ta'ala kwamba ibada ya sunna inafaa kuivunja hata kama ni swala au siamu. Kwa mfano funga, pengine mtu kafunga siku ya Jumatatu, kwa mfano kafunga Jumatatu, akaja akaalikwa na mwenziwe nyumbani kwake siku ile, akamwambia bana, nyumbani kwangu leo baada ya dhuhuri patakuwa pana mpwago. Kwa hiyo tuonane nyumbani pale, patapatikana chochote kitu. Wanavyuoni wanasema ikiwa patakuwa panatia athari, akimkatalia kwenda katika mwaliko ule itapatikana athari, basi bora zaidi aende hata kama amefunga, na ataruhusiwa kuivunja ibada yake ya somo kwa kuwa ni ya sunna na ibada nyinginezo, isipokuwa ibada ya haji na ibada ya umra, hata kama ni ya sunna. Mtu kashahidi mara ya kwanza, hii hija ya kwanza ni ya wajibu, ya nguzo. Hija ya pili inakuwa ni ya sunna. Je, mtu kaingia ndani ya ibada ya hija mara ya pili ni ya sunna, ataruhusiwa kuivunja? Haruhusiwi kuivunja hata kama ni ya sunna. Na umra vile vile. Hii ni tofauti baina ya ibada ya hija na umra na ibada nyinginezo. Walihadha, na kwa sababu hii ndiyo maana wanavyuoni wakasema hata mtoto mdogo kachukuliwa na mzazi wake kaingia katika ibada ya hija au ibada ya umra, akaona zahma, watu ni wengi kule, yule mtoto akaona tafrani. Baadhi ya wanavyuoni wanasema mzazi wake amzuie, asimruhusu kutoka katika ibada, kwa sababu huyu mtoto mdogo ibada hii kwake yeye si lazima, ni mdogo, kwa sababu akibale lazima aje hiji tena, si ndio? Naam. Kwa hivyo hapa ikatofautika baina ya ibada ya haji na ibada ya al-umra. Sheikh anasema famata ahrama bilhaji au al-umra, muda wowote ule ambao atakaoamua kuingia katika ibada ya haji na ibada ya umra, wajaba alayhi al-itmam, lazima aikamilishe ibada hiyo, kwa sababu Allah anasema wa atimmu al-hajja wal umrata, timizeni ibada ya hija na ibada ya umra. Bimaana atakayeanza ibada hii lazima itimize, hairuhusiwi kuivunja. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema miongoni mwa maajabu makubwa ya ibada ya haji na ibada ya umra, kwamba ibada ya haji na ibada ya umra, kwa mfano mtu kashaingia katika ibada hii, ibada ya haji na ibada ya umra, kashaingia akaamua kunuia, nanuia kuivunja ibada hii, sasa kuendelea tena, watu wengi naona simalizi, sababu wakati mwingine dhiki, ibada ya tawafu inaweza ikachukua masaa matatu, ile kutufu al-Kaaba, kuizunguka al-Kaaba mizunguko saba, Masaa matatu mtu kachukua sala inakimiwa, yeye yuko ndani ya tawafu, akaona hii dhiki gani hii, si bora niache nije kufanya siku nyingine. Siku hizi watu wako wengi, kwa mfano mwezi wa Ramadhani ndio inakuwa kishindo hicho, panakuwa hapatiliki mguu pale. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ibada ya hija na ibada ya umra haivunjiki, hata kama Muislamu akiamua kuivunja haivunjiki. Tofauti na ibada ya sala na ibada ya siyam na ibada nyinginezo, Muislamu akiamua kuzivunja hizi zinavunjika. Kaamua mtu kutoka katika sala, inabatilika sala yake na ibada nyinginezo. Ama al-hajj wal umra hazibatiliki kwa mfumo huo. Kwa hivyo hii vile vile tofauti ambayo mtunzi rahimahullahu ta'ala katika masala ya ibada ya haji na ibada ya umra. Wa adhan al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Kama leo insha Allah ta'ala tutasimamia katika nukta hii, tutakuja kuendelea katika darasa inayokuja mbele insha Allah ta'ala. Kama kuna swali lolote basi tunakaribisha upande wa maswali insha Allah. Naam.
Kama mtu atakuwa akapitwa na swala hii,
Naam.
atakayeamua kuilipa ile swala hii anazileta takbira zote kama zilivyo.
Naam, anzileta. Atakayepitwa na swala ya Eid akaamua kuilipa atasali kama inavyotakiwa kusaliwa. Naam. Kama hakuzileta si tatizo, kwa sababu ni sunna. Lakini kama ni suala kuhusiana na kuzileta, basi naam, atatakiwa kuzileta. Naam, inategemea kwa mujibu tulivyosoma katika wiki iliyopita, ikiwa yeye kashaanza kusali ikakimiwa sala ya Isha, yeye ataimalizia magharibi yake, kisha hapo ataingia katika Isha. Ikiwa yeye kaja msikitini watu washaanza Isha, ataruhusiwa kuingia katika jamaa ya salatu, lakini yeye ataingia katika kwa nia ya magharibi. Sahihi, ataingia kwa nia ya magharibi, bi maana imamu anasali Isha, yeye ataingia kwa nia ya magharibi. Akifika imamu katika rakaa ya nne, yeye hatosimama, atamsubiri imamu arudi katika rakaa, aimalize rakaa ya nne, kisha imamu atakapotoa salamu naye atatoa salamu. Wala haitofaa kabisa kwa Muislamu kuingia katika msikiti kuona watu wanasali, kisha yeye akajitenga pembeni akaanza kusali, hali ya kuwa sala ya jamaa ishaanza. Haitofaa kabisa sala ya jamaa kuanza kisha Muislamu akaamua kuanza sala yake yeye mwenyewe, yeyote ile ambayo ameamua kusali, hata kama sala ya dhuhuri, sala ya dhuhuri kaikuta watu wanasali, yeye imempita sala, naam, atasali vile vile pamoja na jamaa. Almuhimu ile nia yeye atakayoingia nayo katika sala hiyo. Wallahu a'lam. Naam. Swali nyingine
Uliza, lakini iko nje ya mada,
nje ya mada.
ya mada yako
Kwani mada yetu naijua?
Siwezi kuzungumzia leo, nazungumzia masuala ya Ijumaa, kukutana Jumaa mbili.
Tayeb.
Sasa hili liko nje ya mada,
Tayeb.
naruhusika kuliuliza.
Unaruhusika kuliuliza inshallah.
Haya, mume ameoa siku ya Ijumaa na
Mwanamume ameoa. Naam.
siku ya Ijumaa na akadhamiria
Kuata mkewe siku ya Jumapili, ila kwa kadiri za Allah yule mume akafariki siku ya Jumamosi, na hali ya kuwa hajamaliza mahari na hajamuingilia mkewe.
Naam.
Je, mke huyo ipo haja ya amaliziwe mahari yake au yeye ndiye arejeshe mahari? Je, mke huyo atakaa eda na ni eda gani? Je, mke huyo atarithi kwa marehemu? Hilo swali
Swala lina
Ala kulli hali, wewe umempeleka Jumapili, Jumapili mbali huko. Kwa mfano mathalan, mume kaoa alasiri Ijumaa, na programu ya harusi baada ya kuoa aende akamchukua mkewe. Njiani ikatokea ajali, akafariki mume. Tokea ajali akafariki mume. Mahari hajayatoa bado. Sahihi? Mahari hajayatoa bado. Tuseme hajayatoa, achilie mbali kukamilisha. Tuseme hajayatoa. Kwanza kabisa, ikiwa kuna mali imebakia ya huyu mume kabla ya kugaiwa urithi, atalipwa mwanamke mahari yake kwanza. La kwanza hilo. Tayib. La pili, mwanamke eda atakaa hakai, atakaa eda miezi 4 na siku 10. Sahihi. Kumrithi mumewe katika urithi vile vile ataingia baada ya kulipwa mahari yake, kwa kuwa ndoa imeshafungwa. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anajua zaidi. Naam. Swali jingine. Naam, Sheikh Ali. Kama linaingia hivi. Naam. Kwa mfano mtu kaombwa lifti. Kaombwa lifti na mwanamke, je, inafaa kumpakia mwanamke yule? Watu wacha Mungu tu ndio wanauliza swali kama hili, kutaka kujua hukumu yake. Wengi wanaona ya kwamba kile ni kitonga. Watu wengi wanachukulia kwamba ni kitonga kile. Kwa mfano mathalan, bodaboda akasimamishwa na mwanamke akampakia. Je, itafaa kumpakia mwanamke bodaboda? Juz hadha? Ndugu zanguni, asli ya masala ni kwamba haifai kukaa peke yao baina ya mwanamke na mwanamume ambao wanaweza kuoana na hawajaoana bado. Ndio asli ya masala. Sasa kipimo chetu cha mwanamke ambaye anapanda bodaboda au mwanamume ambaye kapanda bodaboda anaendesha mwanamke au mtu ambaye kaombwa lifti na mwanamke, ikiwa wanaendesha Honda, bimaana akiendesha gari mtu akaombwa lifti na mwanamke, hii ni khalwa ala sahih. Au mwanamke kupanda teksi ya gari, hii ni khalwa, bimaana kaingia peke yake yeye dereva, hii ni khalwa, haifai, haram ala sahih. Je, atafaa mwanamke kupanda bodaboda au kupanda lifti aliyosimamisha ya Honda? Wallahu aalam. Lakini tunasema kipimo tukikichukua, je, bodaboda inazingatiwa kuwa ni khalwa? Tunaweza tukawazingatia kama wamekaa peke yao hawa? Kwa sababu ndugu zangu, kwa mfano mtu kampakia mwanamke chombo chochote kile, iwe ni bodaboda au Vespa au chombo kingine, ni asilimia ndogo sana kuugusa mwili wake, asilimia kubwa ataugusa, yani asilimia ndogo kutokuugusa, Asilimia kubwa ataugusa mwili wa mwanamke yule. Sahihi? Kweli si kweli? Ushawahi kufanya hivyo?
Fanya kazi.
Kwa hivyo ndugu zanguni, linathibitika wazi kama jambo hili, ikiwa hatujasema haramu, pengine kauli ya haramu itakuwa ni kauli kali sana, basi tunasema kufunga mlango wa madhara ni kwamba haifai, haifai. Mwanamke anapakiwa na dereva akifunga breki, tayari mwili mzima mwanamke kwa dereva. Sahihi, haifai ala sahih, wallahu a'lam. Naam.